Siku moja bila teknolojia, je, tunaweza kuishi? Siku moja bila teknolojia, je, tunaweza kuishi? Karibu katika episodi nyingine hii ambayo tunaangazia mambo kadha wa kadha kuhusiana na teknolojia. Karibu. Kwa majina naitwa Aaron kutoka ABADigital. Mimi ni digital creator, mtaalamu wa kidijitali na ni content creator, na nakukaribisha katika kipindi cha leo. Niko na ndugu yangu hapa, yeye specifically ni motion designer, lakini ni mdau mkubwa sana wa teknolojia. Ataitambulisha kwa ufupi. Karibu.
Ndugu wasikilizaji, mimi naitwa Jeremia Bryson. Ni motion designer, ni mdau pia wa teknolojia. Naweza sema ni mtu ambaye anawiwa sana na teknolojia.
Ya, nawiwa sana teknolojia. Tutaenda kusikia mambo mengi siku hii ya leo.
Yeah.
Mada yetu mezani ni siku moja bila teknolojia. Je, tunaweza kuishi? Ni mada ambayo ukifikiria, ukiangaza, unaweza kuzana kwamba mbona hii kitu ambacho sio cha kufikirika, mtu anaweza asifikirie kwa mara moja na kupata majibu. Leo tutaenda kui break down, tutapata majibu na kuona umuhimu wa mambo kadha kadha.
Ndio.
Kwa kwanza, moja kwa moja bila kupoteza muda, kwanza kabisa tunataka kujua, Bwana Jeremia, utuambie mtazamaji, msikilizaji anatamani kujua teknolojia ni nini. Ni neno ambalo watu wengi wanalifahamu, lakini wanaweza wasijue maana yake ni nini na wasijue lina affect vipi maisha yao, inahusiana vipi na maisha yao. Hebu tuambie teknolojia ni nini generally?
Teknolojia ni neno teknoloji. Teknolojia ni jinsi ambavyo sisi binadamu wanavyotumia maarifa kubuni zana, mifumo ya kutatua changamoto za maisha halisi. Mfano kama unavyoenda hospitalini, kuna ile mashine cardiography au mashine ambayo inapima labda damu au pressure. Ile ni teknolojia ambayo ilishabuniwa na watu kwa upande wa magonjwa au hospitali, ambayo inasolve matatizo halisi ya binadamu ya kila siku. Kwa hiyo ninaweza kusema ni jinsi binadamu ambao wanatumia maarifa kubuni zana, mifumo ya kutatua changamoto za maisha halisi
Binadamu wanavyotumia maarifa kubuni zana
na mifumo ya kutatua changamoto zao.
na mifumo. Okay. Kwa hiyo tangu binadamu wawepo katika uso wa dunia, manake kuna maarifa mengi yamepita na zana nyingi zimetengenezwa na matatizo kila siku yanazidi kuwa ni chungu mzima. Mwanadamu anahangaika kutafuta suluhisho ya matatizo hayo, ndio teknolojia inapoingia hapo, si ndio manake?
Yeah, ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho sio cha kukwepeka.
Yeah. Teknolojia ni unquenchable, wengine wanasema. Ni kitu ambacho hakikwepeki. Kwa mfano kama sasa hivi hapa kwa kifupi tu tupo kwenye teknolojia ya kwa kifupi tu teknolojia ya AI, artificial intelligence, akili bandia. Kwa hiyo tumeanza mbali, lakini kote tumepita kote huko na vitu vyote vilitokea havikukwepeka, watu wote wakaadapt. Sasa hivi tuko kwenye AI, teknolojia sasa hizi ya akili bandia.
Okay. Ndugu msikilizaji, kitu ambacho najaribu kukonsentratisha hapo ni kwamba teknolojia, kama ndugu yangu alivyosema hapo ni namna mwanadamu anavyotumia maarifa kubuni zana, mifumo na kutatua changamoto za maisha halisi ya mwanadamu.
Anatumia maarifa yake kubuni vitu, zana, mifumo ile kutatua za maisha yake.
Na ukifikiria changamoto na maisha halisi ya mwanadamu ni kitu ambacho kila siku kipo, kila siku mwanadamu anavumbua hiki.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha muhimu sana.
Changamoto za
Moja ya topic ambazo haziongelewi sana katika mfano Tanzania yetu ni topic za technology. Wanaona kama ni kitu ambacho cha kisayansi sana, sio nini. Lakini ni kitu ambacho ni halisi, kinatuhusu kwa sababu wanadamu wanatafuta kila siku, anatumia maarifa mapya mapya kila siku kwa ajili ya kusolve matatizo na changamoto za wanadamu katika njia rahisi.
suluhisho ya mambo yao.
Okay. Bwana Jeremia, hebu tuambie hapo.
Ndio.
Kuna transitions tangu mwanadamu wa kwanza kuwepo zamani, kipindi kile tulikuwa na vitu vingi vimetokea, wala hakukuwa na maisha kama ambayo tulikuwa nayo leo. Maisha ambayo tulikuwa nayo leo ni kwa sababu ya mabadiliko ya teknolojia. Kuna transition yoyote, kuna zama au kuna vipindi vyote ambavyo tumevipitia mpaka kufika hapa leo tupo katika teknolojia ya AI. Hebu tupitishe hapo tufahamu kidogo.
Ndugu wasikilizaji, teknolojia imepitia katika revolution nyingi, zama nyingi, transition hiyo nasema.
Mpaka sasa tulipo sasa hivi tupo katika AI revolution, AI era, lakini before AI ilikuwa na teknolojia zilipita katika transition mbalimbali kutokana na muda ambao binadamu walikuwepo. Tukiangalia kabla ya hapo kulikuwa na zama za zamani kabisa walivyoanza, kipindi ambapo teknolojia ilikuwa ni mbichi, primitive. Hata neno teknolojia alikuwa maarufu sana, lakini teknolojia ilikuwepo. Kivipi? Zama za kale walikuwa wanatumia mawe, moto katika shughuli zao za kilimo. Walishaanza kubuni vitu vya msingi kuwasaidia kusolve matatizo yao kwa njia rahisi kuliko kutumia tu nguvu na nini. Kama tukirejea pale katika definition ya teknolojia ni jinsi ambavyo binadamu wanatumia maarifa kubuni zana na mifumo ya kutatua changamoto zao. Hao watu wa kale walianza kutumia teknolojia kwa namna ambavyo wanaiona. Haikuitwa teknolojia, lakini walikuwa wanatumia mawe, moto kusaidia.
Iko kipindi kinaitwaje?
Ni zama za kale, prehistoric technology.
Na kilianza muda gani kwa kipindi?
Inakadiriwa ni miaka milioni 2.5 kabla ya Kristo.
Iliyopita. Okay.
Nia kubwa ilikuwa ni kuvumbua vitu vya msingi katika kufanya vitu vyao, kurahisisha kazi zao.
Aha, kwa hiyo walikuwa na maarifa katika ukomo huo kipindi hiko, walikuwa wanatumia mawe, maarifa yaishie huko. Na
Ndio kama tuseme teknolojia ilikuwa ndio changa, yani hata neno teknolojia lenyewe ilikuwa hatujui kama hii ni teknolojia, lakini ilikuwa ni teknolojia sababu ndio walikuwa wanaanza, ilikuwa ni bado.
okay. Aha. Mhm. Mhm.
Hiyo baada ya hiyo zama hicho ilivyoisha ndio teknolojia ikaanza sasa kuonekana.
Mm.
Hata ile neno kwamba teknolojia, kulikuwa na industrial revolution.
Mm.
Hii neno ambalo baadhi ya watu watakuwa wanalifahamu, industrial revolution, mapinduzi ya kiviwanda. Kulikuwa na zama tatu kubwa za mapinduzi ya kiwanda, tatu kubwa na nne hii hapa ambayo sasa hivi ya AI.
Mm.
Nini maana mapinduzi ya viwanda? Kwanza hii hapa ilitokea karne ya 18.
Mm. Mwaka gani huo?
Watu sasa
Karne, mwaka gani hadi mwaka gani hapo? Tunataka tujue. Bwana ngine karne.
okay. Tulivyoacha ile zama za kale, hii mapinduzi ya kwanza ya viwanda bado ilikuwa ni matatu makuu.
Mm.
Alitokea miaka ya 1750 mpaka 1800, 850.
Mm. Hadi. Mm.
Kikubwa watu walichofanya hapa ni walitoka katika moto, mawe.
Mm.
Sasa hizi wameimprove. Unaona hapa watu wakaanza kuvumbua mashine mechanical, zile mashine za mvuke, viwanda, kulikuwa na mitambo ile.
Mm.
Watu wameanza kuhama kutoka katika kazi za mikono kwenda kwenye mashine.
Mm.
Kwa hiyo zile watu kidogo wakaanza kuimprove.
Okay.
Haya tunaita first industrial revolution.
First Industrial Revolution. Ya kwanza ilikuwa ni zama
Mapinduzi ya kwanza. Kabla hapo ilikuwa na pre-historic technology,
ambayo walikuwa wanatumia mawe mawe nini.
ilikuwa ni very primitive technology, lakini sasa ya pili ikawa ndo industrial revolution, ambayo sasa hizi ni ya pili lakini ni ya kwanza kwa maana ya teknolojia ikaanza kuonekana ile teknolojia.
Okay, ya pili ikawa ndio hiyo ya okay, sawa.
Kwa hiyo tunasema ni first industrial revolution, teknolojia ikaanza kumachua sasa, inaonekana watu mechanical mashine zipo.
Mm. Mashine zikaanza kugunduliwa hapo. Aha.
Mashine ndo ikaanza kutamba sana hapa, zikaanza kutumika na viwanda nini.
Sawa sawa. Mhm.
Lakini tunaona baada ya hapo binadamu wakaanza kukua, kupambanua mambo zaidi, wakahama.
Mm.
Tunaona ikaja kama second industrial revolution.
Second Industrial Revolution.
Kutoka ile first.
Mm.
Hii second ilicholeta sana ni kwamba ilitokea kwanza ni karne ya 19.
Mm.
19 hadi mapema 20.
Mm.
Kitu kikubwa hapa umeme. Umeme tuliona umeme ukaja ukagundulika.
Karne ya 19 hadi ya 20. Mwaka gani huo? Utuambie, na maana hiyo miaka hiyo kuna wengine hapo kuambia karne naona kama tuko kama tunaongea sio vitu gani.
Ni mwaka 1890 hadi mwaka 1900 mwanzoni.
Hadi.
Ndo karne hapo.
Mm. Na kitokea nini hapo?
Hapa tulipata umeme, simu, gari. Binadamu wakaanza kuvumbua reli na chemical hizi, mifumo hii, umeme.
Okay. Mm.
Umeme ulisaidia sana kuunganisha kazi. Kwa hiyo mtu akatumia umeme katika matumizi. Kumbuka katika mapinduzi ya kwanza kulikuwa na mashine na mechanical, mashine za mvuke.
Okay.
Hapa tu binadamu tukaona wameendelea katika mapinduzi ya pili ya viwanda.
Mm.
Umeme, simu na magari. Hapa binadamu walipata umeme.
Umeme ukavumbuliwa mwaka gani huo?
Na umeme katika mapinduzi ya Second Industrial Revolution ilikuwa ni ubunifu mkubwa sana.
Mm.
Ni miaka 1900 na kati hivi, 1940, 50, umeme ukaja kwa watu tukapata gari, tukapata simu, zile simu za zamani zile za kuzehe na kemikali.
Umeme ukaingia. Mm. Watu wakaanza kutumia magari nini, simu za mkononi.
Kwa hiyo teknolojia ikaanza kumachua sasa kipindi hichi. Hichi ni zama za pili, Industrial Revolution tukaona hapa.
Mwaka gani tukumbushe hapo?
Karne ya 19 mwaka 1890 mpaka 1940.
Okay, mpaka 1940. Hapo watu hatujazaliwa.
Hapo ni mbali, lakini tulishapata umeme, simu, reli zishaanza kuwepo, teknolojia ishaanza kuwa kubwa.
Umeme ushaanza kuingia.
Hata neno teknolojia ukilisema lilikuwa linasikika, sasa tumeendelea.
Okay, aha.
Mapinduzi ya pili hayo katika karne ya 19. Mapinduzi ya tatu ni third industrial revolution ambayo ni digital sasa.
Tatu.
Ni digital era tunaoita.
Digital era tunasema ni kipindi cha kidijitali.
Ni mapinduzi ya kiviwanda lakini ya kidigitali. Miaka yenyewe ilitokea miaka 1940 mpaka 2000 hivi.
Mpaka 2000.
Mpaka 2000 hivi.
Okay.
Kama unakumbuka uorozo leo 2000.
Wengi wamechangamka sana.
Hapa kidogo unaona hata
Wamezaa, wamekuwa na teknolojia ni hatari, akili zinakuwa haraka.
na unakumbuka hapa tulipata nani? Tulipata kompyuta ndo zilianza sasa.
Aha.
Zikawa sasa kwanza kuwa kitu common. Kompyuta. Kumbuka internet pia ikatokea. Internet ikatuunganisha sana. Simu za mkononi hivi, ma Motorola yale, makubwa makubwa yale, ma Samsung wengine tulitumia. Ma software zikaanza kutokea, makampuni kama Apple yakatokea makubwa duniani, Marekani yakatokea. Sasa mapinduzi ya kiviwanda yakamachua. Viwanda vilikuwa sana mechanical kama vya kusaga tu unga. Viwanda vikawa vya simu, vya teknolojia. Teknolojia ikaanza kukua kubwa zaidi. Na hasa itokana na kompyuta na internet. Nia kubwa hichi kipindi binadamu walifanikiwa kutoka kwenye analog kwenda kwenye digitali. Mifumo mingi ilitoka huko, tulitoka kwenye analog.
Analog kwenda kwenye dijitali. Okay. Kama ndugu msikilizaji, kama unavyokumbuka kuna kipindi kile cha vingamuzi. Zamani tulikuwa tunatumia nini? Analog style antenna, tunazungusha.
Antena ilikuwa analog.
Unajua kuna kipindi watu hawajui, wanadhani kwamba ni vitu ambavyo vya kufikirika. Ni kipindi ambacho mwenyewe nakumbuka kabisa kwamba zamani tulikuwa tukisha TV, tunaweka antena, tunazungusha mpaka chenga zipotee.
Tulikuwa analog.
Lakini sasa hivi unaona kwamba tumebadilisha, sasa hivi ni digital era, kipindi cha kidijitali, antena za kidijitali sasa hivi.
Anakumbuka pia ilikuwa ni ngumu. Mimi mwenyewe nakumbuka ilikuwa ni ngumu. Nilikuwa nafikiria nitakuja kweli kuhama kweli. Babu tulikuwa tunafanya tushazoea mtu na TV labda una TV lazima iwe na antena, kuna deki, vitu vilikuwa so analog. Lakini taratibu tukaona wenzetu wameadapt taratibu taratibu. Tanzania ilikuwa nadhani ilikuwa na awamu ya 4 ile ya 3 tukaanza kuletea hivi vitu taratibu, lakini mpaka leo nashangaa yani sasa hivi ni kitu common. Mtu sasa hivi ni vingamuzi, ni digital. Mambo ya antena tushasahau.
Chenga ushasahau, machenga machenga.
Yaani ni kitu ambacho utake usitake tumejikuta tayari tupo huku. Yaani
Kwa sababu hata hizo antena ambazo wanauza mfano Star Times au Azam, wana antena lakini antena zake sio za chenga. Yaani unashika ni HD, hamna chenga tena. Yetu tushatoka kwenye analog, mambo ya analog teknolojia.
kabisa.
Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ni transition, yani tunakuwa tuna hatua. Iko kipindi ni miaka gani msema?
Mapinduzi ya tatu.
Mapinduzi ya tatu, ni miaka mpaka miaka 2000, sio hivyo?
Digital revolution.
Tukaipokea hiyo
Kompyuta zikaanza kuwa common na simu, makampuni yakawa makubwa.
teknolojia imekuwa. Labda niweze kumkumbusha ndugu msikilizaji kwamba ndugu yangu anavyoelezea hivi vipindi, turudi kule kwenye maana ya teknolojia kwamba ni jinsi mwanadamu anavyotumia maarifa katika kubuni vifaa, mbinu, mifumo katika kusolve matatizo ya binadamu, katika kutafuta suluhisho ya matatizo, lakini kutafuta njia rahisi ya kufanya mambo. Kwa hiyo kila siku mwanadamu anavumbua, wataalamu wanavumbua, wanatokea wavumbuzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vipindi muhimu sana tunapoangazia hapo kujua historia imetokea wapi. Karibu sana. Tuendelee sasa.
Okay. Mapinduzi ya tatu ambayo tunaona kwa tafsiri ya teknolojia ni kwamba ni namna ambayo binadamu anabuni mbinu au mifumo au zana za kutatua matatizo yake ya kila siku. Mfano, kwa kuongezea aliposema ndugu Enka hapa, kipindi ambapo kompyuta zilikuwa common, makampuni mengi na nchi nyingi zilikuwa zishaanza kujiimarisha hata kijeshi. Kwa watu walihitaji kuwa na mbinu za kijeshi, watu wawasiliane kutoka mbali wapi, simu zikatokea na digital internet ilitokea.
Vifaa vile vile.
Kwa hiyo ilirahisisha sana hata katika zile nchi, kama mtu ni meli kubwa, wanaweza kuwasiliana kutokea mbali kwa rahisi. Teknolojia haikuja tu kama fashion, ilikuja kusolve matatizo kama hayo. Kwa hiyo ilikuwa zile nchi kubwa, na hapa ndo nchi kubwa duniani zilitokea zaidi, zikazisimika ukubwa wao kutokea kwenye ile second industrial revolution. Wenye viwanda ndo walikuwa nchi kubwa, lakini sasa hizi wenye nani ndo wakawa na wenye wanaomiliki internet ndo wakawa ndo nchi ambazo zikajicement kubwa, zikawa ndo nchi kubwa, zinawasiliana, zinapata information mapema hivyo. Kwa hiyo ilikuja kusolve tatizo kama hilo, haikuwa tu kama ni kama kitu ambacho kilitokea tu, lakini
Okay, kwa hiyo
Hayo ni mapinduzi ya ngapi digital? Mapinduzi ya tatu ya teknolojia.
mapinduzi ya tatu teknolojia ni kipindi ambacho unasema mpaka mpaka miaka 2000.
Mpaka miaka 2000.
Wewe unadhani kuna katika kipindi hicho sasa hiyo kipindi hiko ndo watu wengi sana hapo tumezaliwa hiyo kipindi. Mfano hata mimi mwenyewe nimezaliwa miaka hiyo ya miaka ya kidijitali.
Kwa 2000 wengine Gen Z.
Yaani wengine tumezaliwa miaka ya kidijitali bila kujua. Kuna watu wamezaliwa miaka ya zamani kabisa huko, yani bila hata kujua vitu vingi ambavyo vilitokea.
Huko. Mimi mwenyewe nakumbuka kipindi kile simu zinaingia internet, utakuta huko shule labda simu haziruhusiwi, labda bweni unasoma, lakini utakuta somehow kuna muda utakuta kuna simu, labda mjomba alikupa simu umeificha, labda utakuta tu utaitumia tu. Yaani kuna vitu ambavyo vilikuwa lazima tu utafuata ule mkondo ambao tayari ulishawekwa.
Okay. Okay, kabla tujaendelea, nipende kumkumbusha ndugu msikilizaji kwamba hizi ni episodes ambazo tutakuwa tunaendelea kuongelea kuhusu mambo kadha wa kadha ambayo yanahusiana na teknolojia. Sisi ni wadau kubwa teknolojia, na sasa sijajua si kwa sababu tumezoea kwenye teknolojia whatever, lakini sisi ni wadau na ndio maana tunajaribu kuelezea na kutoa elimu watu kujua umuhimu wa teknolojia, lakini pia sio kujua tu umuhimu wa teknolojia, kujua unawezaje kunufaika katika teknolojia. So hiki ni kipindi, kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza au kuangalia vipindi vyetu, usiache kusubscribe na like na comment hapo kama kutakuwa na swali lolote au utakuwa na kile chochote ambacho zamani tukiongelea katika episode inayofuata, utatuachia kwenye comment, lakini make sure una subscribe na share kwa watu ili wafikie watu wengi zaidi. Bwana Jeremia, tupo kwenye kipindi gani sasa hivi tunaendelea?
Ndio. Sasa hivi tuko katika mapinduzi ya sasa hizi niliishia kwenye mapinduzi ya tatu ya teknolojia ambayo kompyuta zilianza kuwa nyingi.
Ulishia kwenye kipindi gani? Aha. Sawa.
Sasa watu wengi wakaanza kutumia kompyuta hasa nchi za wenzetu. Lakini sisi wengine tulikuwa tuna adapt taratibu, mtu anamiliki simu kwa umiliki. Internet ikawa common kwa nchi nyingi ambazo zili adapt mapema kwenye internet. Ilikuwa ni kama information era pia, digital era, information era. Watu walipata information kwa haraka, walitawala wengine kwa haraka. Kwa ni kitu ambacho kilikuwa very significant.
Na transition hapo ilikuwa ni ipi? Transition ya hiyo kipindi?
Kubwa ilikuwa ni kutoka kwenye analog kwenda kwenye digitali.
Kwenda kidijitali.
Ni kitu ambacho tunakikumbuka sana kipindi hichi.
Ehe, tuendelee.
Huu ni mkondo wa tatu wa teknolojia. Sasa mapinduzi ya nne ya teknolojia ni sasa hivi, miaka hii ambayo tunaongea sasa hivi tupo hapa, ambayo na kuibuka kwa AI na machine learning. AI, akili bandia, ambayo sasa hivi ni kitu ambacho kipo sasa hivi.
Kilimnemba sasa.
Kutoka kwenye digital kwenda kwenye AI. Hatuko kwenye digital, tuko kwenye AI. Kwa akili mnemba, kwa ni teknolojia ambayo imeanza sana kwa wenzetu na sasa hivi tunaitumia hata huku, na ni mapinduzi ya nne ambayo sasa hivi tupo. Yenyewe kabisa impact ambayo imekuja kuleta ni kwamba vitu vinaanza kujiendesha wenyewe. Yaani AI ni mfumo ambao wa mashine ambao
Mashine zimeanza kuwa na akili sasa. Baada ya mmetumia muda mrefu, sasa hivi zina akili, zinaanza kujiendesha zenyewe.
sio sana, lakini
Unazipa taski, zinajiendesha zenyewe. Si ndio maana yake?
na hapo ndio tunakuja katika gap ambalo kwa kifupi gap ambalo lipo kwa sasa hivi katika AI katika nchi zetu ni kwamba mashine kujiendesha wenyewe, lakini inahitaji binadamu awe na uwezo wa kutambua mashine zina uwezo gani, kuzipa prompt au maelekezo ya kufanya ili ziendeshe wenyewe. Na hiyo ndio effect ya mapinduzi ya nne ya teknolojia ambayo ndo tulioko sasa hivi. Tuko kwenye transition.
Kwa hiyo sasa hivi ndugu msikilizaji, tupo katika teknolojia nyingine ambayo ni artificial intelligence. Kwa Kiswahili wanasema akili mnemba. Kama unakumbuka tulisemea katika episode iliyopita kwamba kipindi ambacho teknolojia ya tatu ambayo mpaka mwaka 2000 kutoka kwenye analog kwenda kwenye digital, kile kipindi ni kipindi ambacho watu wengi ambao walikuwa makazini walikuwa wame struggle sana, ambao hawakuipokea teknolojia ya analog. Maana baada kutoka transition ya analog kwenda kwenye digital, wale ambao hawakuwa hawafahamu kuhusu kompyuta, kuhusu namna, walitoka makazini kwa sababu ya kutokujua hiyo transition. Kwa hiyo imekuja teknolojia nyingine sasa hivi artificial intelligence kwa Tanzania kwetu hapa ni kitu ambacho kwa sasa kijaanza kinaonekana kama ni kitu kipya, lakini ni kitu ambacho kinakuja kwa nguvu na wakasi, kinakuja kwa nguvu sana.
Na mfano watu wengi wanaona kwenye social medias. Hiyo siku tutapata muda tutaliongelea social medias, wanaona kuna mtu sasa hivi anaweza kuingia ChatGPT, unatengeneza picha, unauliza chochote na kujibu na nini na nini. Siku tutapata wasaa mzuri wa kuelezea hizo applications, hizo websites na vitu kama hivyo. ChatGPT ni nini na inafanya kazi na vitu kama hivyo. Lakini ndio teknolojia ambayo imekuja sasa hivi watu wanatumia katika namna yake. Kabla sijaenda katika maswali mengine, kuna cha kuongezea hapo?
Cha kuongezea, watu wabidi wajue hii mifumo inavyotokea haiji kwa bahati mbaya. Ni mifumo ambayo tayari imeshatokea, wenzetu wamesha adapt. Inapokuja kwetu kuna namna kubwa inatu impact sisi katika matumizi yetu ya kila siku, aidha katika kiuchumi, maisha ya kila siku na jinsi ambavyo tunasolve matatizo yetu. Tuliona kwa kugusia haraka haraka kwenye digital, watu wengi walihama kwenye makabrasha kwenda kwenye digital. Watu wengi walistruggle sana kwenye kuadapt, watu wengi walipoteza nafasi zao, wao wali struggle kwenye kuadapt. Ni kitu ambacho kilikuwa ni huwezi kukikwepa, lakini tunaona tukaja tukasurvive, tukaja sasa hivi. Sasa hivi hatuko kwenye digital, sasa hivi tuko kwenye AI evolution. Ambao sasa hivi tunaona tupo kwenye fifth industrial revolution ambao ni AI sasa hizi. Ambao sasa hivi tunaona nchi zetu hasa East Africa, nikiangalia hapa tunaanza kuadapt taratibu taratibu. Ni kitu ambacho inaonekana sasa hivi ni kigeni, lakini ni vile vile kama ilivyokuwa enzi za digital, kampuni ambazo zilikuwa zinahama kutoka kwenye makabrasha, mfumo wa makabrasha kwenda kwenye digital. Vile vile sasa hivi tutahama tutoka kwenye mfumo tuliopo utaenda kwenye AI au full AI. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kwa kuongezea, watu inabidi wawe very very alert, wawe very adaptive katika mfumo unaokuja.
Okay, na maswali ambayo tutaendelea kuuliza hapa ili tuendelee kujua, baada ya msikilizaji kujua namna gani anavyoweza kuifahamu teknolojia ni nini. Kuna maswali ambayo tunaweza kuangazia hapo kidogo ili tuweze kupata main point. Sasa Bwana Jeremia, unaweza kutufafanulia siku yako ya kawaida, ni teknolojia gani ambayo unaitumia kuanzia asubuhi mpaka jioni? Ni teknolojia gani ukiamka, unavyofanya vitu vyako, shughuli zako, kwenda kazini, kwenda kwenye shughuli mpaka jioni? Ni teknolojia gani ambayo binafsi huwa unakumbana nayo?
Mimi bwana, kama wengine, nikiamka bwana, kwanza ni simu. Kwa teknolojia ambayo inanihusu sana.
Kwa hiyo ukiamka tu ni simu.
Mimi teknolojia kubwa ambayo yani hainipiti ni simu. Simu yangu, nawasha redio simu yangu, napata updates za kila siku, nini kimetokea asubuhi. Kama ni task, kama ni mtandao, kwa simu na internet ni kitu ambacho hakiwezi kunipita kwa kweli yani.
Ni teknolojia ambayo ipo karibu na wewe kuliko teknolojia nyingine zozote.
Kabisa kusema kweli. Yani sasa unafanya unaishi bila simu sasa yani kwa lazima utafungua utacheki updates.
Okay.
Yeah. Teknolojia ambayo inanihusu sana tu.
Hamna, kuna friji. Tena utataka vitu kwenye friji. Friji ni matokeo ya teknolojia.
Friji ni sawa, teknolojia ina vitu vingi, lakini kitu ambacho kipo karibu kwangu.
Vifaa vya nyumbani vile karibu, television, radio, mafriji, mablender.
Simu ni very personal, kwa hiyo inanikuta ninaigusa kwanza, lakini kuna mafriji, kuna nini, kama siku labda na pasi na nini. Hivyo vyote ni teknolojia. Kama ninawasha TV ambao na interact na kila siku.
Ukatoka pale. Wakati unatoka unatembea, unaenda barabarani utakutana na magari. Magari yale yote ile ni teknolojia.
Teknolojia ambao tunaona
Tunatumia mfumo sasa hivi wa Bolt ku request. Yote ni teknolojia, matokeo ya teknolojia.
ambao teknolojia kama ya magari tunakumbuka ilitokea katika mapinduzi ya viwanda yale ambao kulikuwa na mechanical na umeme ulipotokea ndio mapinduzi ya magari yakatokea.
Mapinduzi yakatokea kwenye nini sasa hivi.
Reli, magari. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo kila siku tunakutana nayo, tunaitumia.
Okay. Sasa tuje kwenye mada yetu sasa. Je, tukiambiwa tusitumie teknolojia. Kwanza kabla tujaenda kwenye hii mada kuu. Hebu tuambie Bwana Jerry. Tuambie kitu kimoja hapa. Kwamba je, huwa ni tabia, ni kwa nini huwa tunakuwa dependent katika kila transition na teknolojia ambayo inakuja mpya? Mfano teknolojia ikija, teknolojia ya dijitali, tunajikuta watu wote tuweze kutumia analog system kwa sababu system zile zinatoka zote kwenye soko. Sio, unaelewa?
Yeah.
Huwa tunaweza kuishi nje ya transition ambayo inafanya teknolojia mpya ikija. Tunaweza kuishi nje ya transition.
Tunaweza tukachelewa, lakini hatuwezi kuishi nje. Hatuwezi kabisa. Kwa sababu kwa kifupi, maana Nipa hapo muda. Kwa kifupi ni kwamba teknolojia ni kitu ambacho ni interconnected kama nilivyosema mwanzoni, kitu ambacho watu wengi wanatumia ili binadamu tuhusiane, lazima tu communicate. Sasa form of communication inabadilika kutokana na age na zama, ambapo tulishasema zama za teknolojia.
Maarifa.
Sasa hivi zama ziko kwenye AI na digital. Ina maana sasa hizi utajikuta tu kwa namna moja au nyingine utaitumia, utawasiliana na watu, watu wamebadilika, yani
Taitumia. Yaani imekuwa ni kama maji sasa, usipokunywa utayaoga, utayafulia, utayapikia.
huwezi kuikwepa teknolojia sasa hizi. Na asili ya binadamu hapendagi kuachwa nyuma. Kwa hiyo kama watu 99 wanaenda kwenye teknolojia, wewe mmoja utajikuta tu una adapt.
Wewe mmoja.
Yani utakuta unaachwa nyuma, una adapt. Yani ni kitu ambacho hakikwepeki. Kama kipindi kile ambapo digital era itokea, ulikuwa na simu ndogo zile, unakuta kila mtu ana simu. Na kama sasa hivi AI ambayo inaonekana kama ni kitu kipya kipya sana, lakini hii itakuja kucover, itakuwa ni kitu almost cha lazima ukijue, kama ni uko ofisini, ni kazini, maisha yako ya kila siku, mifumo mingi itakuwa isha develop huko. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama tulivyotaja zile zama zilizopita zile za teknolojia, tokea na zama za kale za viwanda, na AI vile vile ita take over. Yani kitu ambacho hatuwezi kukikwepa.
Ndugu msikilizaji, kama mmemsikia hapa amesema ni kitu ambacho hatuwezi kuepeka. Hatuwezi kutoka nje tukaishi nje ya teknolojia, kwamba wewe sasa hivi upo kipindi hiki cha AI, yetu tunatumia mawe kutengeneza moto jamani. Kwa hiyo inaonyesha kwamba teknolojia inavyokuja tunakuwa dependent, tunakuwa wategemezi wa technology.
Kwa mfano ndugu mtazamaji, kwa mfano uhalisia nitaka kusema mfano AI sasa hivi ilipofikia imefikia mbali, lakini kwa matumizi ya kila siku, kwa mfano kama mimi sasa hivi mimi barua ya kazi siwezi andika. Yaani kama nikimkuta mtu tena anaandika barua ya kazi anaanza kutype hivi, nitamshangaa sababu yuko kwenye teknolojia ya kizamani. AI sasa hivi unaipa prompt, unaipa maelekezo, barua gani unaandika ya kazi, unaandika kwa nani, inakutaipia yenyewe vizuri kana kwamba umeandika wewe, lakini kwa ubora zaidi na kwa haraka. Kwa hiyo ni kitu ambacho either una adapt kwa hiyo au unaachwa nyuma. Kwa hiyo ni kitu, lakini baada ya miaka kadhaa itakuwa ni kitu common kwa AI. Inatoa maelekezo, inakupa kazi, document, presentation au barua ya kazi, vitu kama hivyo, simple task inaweza kufanya.
Okay, kwa hiyo ni kitu ambacho tunakuwa tegemezi kwa teknolojia ikija tunakuwa tegemezi, hatuwezi.
Yeah.
Hii inaonyesha ni umuhimu gani mtu yoyote awaye yote ambaye anaishi katika kipindi hiki anapaswa kujua yupo katika zama gani, teknolojia gani, nini anatakiwa ajue, nini anatakiwa atambue na anufaike vipi. Kwa maana hivyo tunavyoongea sasa hivi swala la teknolojia artificial intelligence, hata kama haujawahi kusikia, una sababu ya kuifuatilia, kuijua ni kitu gani, inafanyaje kazi, mimi nanufaikaje. Kwa sababu itafika mahali itaingia kwenye system nyingine za kawaida wewe utakuwa haujui ni nini hiki. Unaona? Kuna mtu mmoja nikuchekeshe, je, kuna mtu mmoja juzi kama sio jana alisema nimwambie uliza kitu fulani cha GPT, akasema sasa namuulizaje? Sasa nikamuuliza namuulizaje nani, mtu au? Akasema ChatGPT si ni mtu. Kwa hiyo ChatGPT ni mtu kule amekaa anajibu maswali ya watu duniani.
Hivi
Unaona, yaani wewe bado kuna unahitaji watu kuwa na elimu. Yaani wanasema ChatGPT hilo ni mtu amekaa pale anajibu maswali si.
hapo unaweza kuona ni mtu kabisa usema huyu mtu mbona nikimwambia labda nimsome anaweza akanijibu haraka, lakini unaweza kukuta haelewi. Yaani anakuwa tena naye ameachwa nyuma. Yaani teknolojia ya AI inakuwa kama ni kitu fulani cha kufikirika, ni hadithi fulani kubwa, lakini kitu ambacho tunaishi sasa hivi.
Okay, twende kwenye swali letu direct. Naona muda nao unakimbia. Je, tukiambiwa tusitumie teknolojia hata kwa siku moja tu, asubuhi mpaka jioni, ni vitu gani ambao vitatokea? Tafakari, tukiamka siku moja hakuna simu, hakuna intaneti, ATM hazifanyi kazi, ATM, redio hazifanyi kazi, simu hazifanyi kazi, shughuli zote, umeme hamna.
Ndugu, yani hapo umegusa penyewe. Yani hapo ni kila kitu. Teknolojia ni jinsi ambavyo vitu ambavyo mifumo ambayo imetuzunguka sisi, ambayo ilitusaidia na inatusaidia kupambana na mazingira yetu ya kila siku.
Kila kitu.
Sasa kama inatusaidia na sisi unasema tena tumekata teknolojia, kitu cha kwanza ambacho kitatokea ni kwamba kwanza watu watapata kuna ile shock ya ndani, alafu pia tutapata hasara za kiuchumi, pia tutapata pia mtu atakuwa, kwa sababu mimi nishazoea umeme, leo umeme hauna kwa siku moja tu, tayari hapo ushanirudisha nyuma. Yani ni kitu ambacho mimi siwezi kuishi bila chenyewe. Yani hata ubongo wangu tayari ushazoea. Yani
Unadhani tutakuwa mtu atafeel kuwa safe?
watu wachache sana saizi ambao maybe vijijini ambao hawana access sana ya teknolojia, wako wachache sana, lakini nao sasa hivi wana adapt. Ila kwa sisi wengine, the rest of the world, hatuwezi kufeel safe bila teknolojia. Sisi wote tuliobakia hatuwezi, kwa sababu ushazoea ku access.
Kiuchumi, kijamii, ushazoea kuaccess teknolojia ili ufanye kitu chako. Kwa hiyo ukiona hatua mbili ushanyang'anywa, ni kitu ambacho ushaharibu mtiririko wa siku yako.
Assume Jerry umeamka, mfano umesafiri huko Mwanza, magari hayafanyi kazi, umeme hamna, simu hamna, ukienda
Hapo sasa.
sehemu wanaponunua vinywaji vyote hamna, yaani kitu gani kitatokea? Wewe utaanza kutembea kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam.
Uwezi, yani ni kama mtu ameparalyze, yeah, ameparalyze au taharuki.
Taharuki, kutakuwa na taharuki
Yani mtu ambaye alishazoea akiamka atafanya kitu fulani, ni mfumo wa maisha. Teknolojia sasa hivi ni mfumo wa maisha, lakini umetoa kitu fulani kikubwa sana kwenye mazoea yake ya kila siku.
kwenye maisha ya wanadamu.
Hata imagine hata wewe mwenyewe hapo, ndugu msikilizaji, wamekutolea kitu fulani kikubwa kwenye mfumo wako wa mzunguko wako wa maisha. Yani ni kitu ambacho ni taharuki, ni kitu ambacho kama wamekupunguzia hatua zako nyingi. So ni kitu ambacho huwezi kuishi bila chenyewe.
Unajua teknolojia ikisimama inaathiri nyanja zote, nyanja ya uzalishaji wa vyakula, kiuchumi hapo maanake tutapigika.
Kiuchumi, yani itakuwa sana. Sana sana. Yaani teknolojia ni sasa hivi ni part ya maisha ya mwanadamu. Mwanadamu wa leo aliyetokea jana. Yaani ni kitu ambacho anakuwa nacho teknolojia. Hata mtoto anaweza zaliwa leo, anazaliwa pia akikuta teknolojia. Kwa hiyo hata jinsi unavyomlea, unamlea kwa jinsi ambavyo wewe mwenyewe umeadapt kwenye teknolojia. Sasa
Umezungukwa na wazee, kwa sababu ukifikiria tunatembea, tunaamka, tunavaa nguo, hizi nguo zote zimeweza na mashine.
mashine, teknolojia, mapinduzi ya viwanda.
Mashine zisimame, maanake hamna. Lengo la swali hili sio kubeza kusema kwamba mbona mna discuss kitu ambacho hapana. Lengo ni kuonyesha kwamba kuna umuhimu wa mtu hata kama ni wa kawaida sana kuijua teknolojia, hasa teknolojia inavyokuwa inafanya transition. Kwa mfano sasa hivi katika teknolojia ya AI kuna umuhimu mkubwa wa kuijua. Kama tunavyoona hapa, tukitoa teknolojia manake tunaathiri kila nyanja. Hii inamaanisha kwamba hata teknolojia ambayo ipo sasa hivi artificial intelligence ambayo AI na imeingia sasa hivi, unajua ni simu, kila simu inakuja sasa hivi imekuwa powered by AI, powered by AI.
AI. Simu nyingi yetu tunaona.
Kompyuta sasa hivi kila application kila kona ni AI, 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 AI.
AI, AI.
Kila kitu ni AI.
Zinajiendesha zenyewe, zinajiendesha zenyewe.
Sasa hivi swala mfumo wa mfano watu walikuwa wanasoma kodi. Watu walikuwa, mtu alikuwa anaonekana mtu wa maana, unakaa kuna chumbani unapiga unapiga kodi.
Watu wana type sana sasa hizi kodi.
Sasa hivi AI inafanya kila kitu, artificial intelligence.
Ukitype ni wewe tu.
Wewe unaandika tu nataka hiki na hiki, nyinyi na generate code automatic na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima tukijue na tunufaike nacho na kiweze kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Sio na cha kuongezea hapo Bwana Jerry kabla hujakaribia kuhitimisha.
Kwa kifupi ni kwamba teknolojia hii ilivyokuja, kwanza watu wajue, kwa watu wabidi wajue kwa zama za AI sasa hivi tuliopo ni kipindi ambacho ni muhimu sana katika historia ya mwanadamu. Kwa nini nasema hivyo? Kipindi ambapo tuliopo sasa hizi ni kipindi ambapo muhimu sana katika historia ya mwanadamu. Kwa nini? Tuko kwenye zama za AI. Tulitoka kwenye zama za digital kama tulivyoelezea mwanzoni. Sasa hivi tuko kwenye zama za AI. Sasa hizi dunia iliyopo sasa hizi watu tunatoka kwenye manual work, manual task, kazi hizi za kufanya hivi, tunaenda kwenye automation. Mashine zinajiendesha zenyewe. Kwa mifumo mingi sasa hivi duniani kote na nchi kubwa ambazo zinatu impact sisi zimesha adapt huko. Katika mifumo ya elimu yote imeadapt huko. Kwa hiyo sisi ambao wengine tunaobakia nchi nyingine hizi hatuna jinsi, hatuna ulazima zaidi ya kuadapt katika mifumo ambayo tayari wenzetu wameshaanza.
Okay.
La sivyo ina maana sisi tutaachwa kiuchumi, kiteknolojia na kimahusiano na wenzetu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho muhimu sana katika maisha yetu tuliopo sasa hizi hapa.
Okay, unadhani tunaweza kujifunza kuishi katika maisha ya smart bila kuathiri afya zetu za akili? Kwa sababu pamoja na yote, everything now it is digital, it is automatic, you ask it, you get the answers na vitu kama hivyo. Do you think kwamba tutaweza kuwa safe kwenye afya zetu za akili kwa sababu artificial intelligence nayo inakuja na automation? Kila kitu tunakuwa ni, unajua tunavyotumia tunakuwa dependent. Sasa hivi unafika mahali kitu cha kawaida tu mtu unaingia ChatGPT, cha kawaida ambacho nakifikiria.
I say. Usalama wa mtu bwana ni ujue hizi teknolojia zilivyokuja kwetu hapa. Zingine zimekuta hatujajiandaa. Hata hii AI, hata digital ilivyokuja, yani watu walikuwa na post post tuna nini. Mtu umepost post leo, baada ya miaka 5 ukiangalia unatamani uifute. Kwa hata hii AI ilivyokuja ni kwamba imetuchallenge kweli na pia hata ndugu na Enka hapa ninavyoona ni kama hata mtu hapo unavyoona mtu anaweza akapata. Mfano teknolojia ni nzuri lakini pia ina side effect zake kama unavyosema. Kwa mfano tunaona hapa mtu kama una familia, unaenda sehemu labda familia, utakuta mtu yote ana simu ana chat. Mtu anaweza kukosa hata muda wa familia yake.
Yuko na teknolojia. Tunaona teknolojia za smartphone au VR, visual reality.
Watu wako
Kwa hiyo usipoangalia kwa swali lako hilo, mtu anaweza kujisahau. Usipokuwa na ile discipline na nani, mtu anaweza kujisahau.
wanajikuta dependent
Unategemea teknolojia, una lose hata uhalisia wako wa maisha mwingine na mahusiano yako mengine na watu, unakuwa wewe ni huko, lakini ni kitu ambacho inabidi tuwe nacho makini pia.
kila kitu. Okay. Kwa imagine ungepewa challenge ya kutoka na simu wala laptop wala internet kwa masaa 24. Je, ungefanya shughuli gani katika hiyo siku? Ungefanya nini hiyo siku mpaka ishe?
Mechanical, shughuli mechanical, ningefua nguo zangu, baada hapo ningefanya shughuli nyingine za kujiingizia kipato. Lakini hapo tayari ushanitegua mguu mmoja, kwa sababu tayari mimi nishazoea teknolojia katika shughuli zangu za kutafutia kipato, shughuli zangu za kuhusiana na watu.
Ushategua. Hivi ushakupata siku ukawa au kupatikana au ulikuwa offline labda au kupatikana siku nzima, ilikuwaje?
We! Ah, yani siku ni nzito, siku ni nzito, ma VPN manini, yani siku ni nzito. Yani huwezi kuimagine siku bila teknolojia. Ni kama uko umetupwa kwenye kisiwa fulani hivi, unaangalia kuna miti tu. Kwa hiyo teknolojia imekuwa ni part ya ngozi yangu, ni ya maisha yangu. Ndio ambacho lazima nijifunze kuadapt, lazima nifanye.
Okay. Kwa kumalizia, ndugu msikilizaji, sisi ni hiki ni kipindi ambacho kinaangazia mambo kadha wa kadha kuhusiana na teknolojia. Tunaangazia hasa katika Tanzania, katika nchi yetu ya Tanzania, kuhalisia na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo ni vya muhimu sana kuvifahamu. Ni vitu vya muhimu sana kuvifahamu ili tuweze kuishi kulingana na matokeo ya teknolojia.
Ndio.
Tuachie swali lako, tuachie maoni yako na unaonaje kuhusu kipindi hiki. Lakini tumeangazia mambo kadha kadha, tumeona teknolojia ni nini, tumeona nyanja na transition ambayo tumefikia mpaka sasa, lakini tumeona pia kila teknolojia inavyokuja tunakuwa dependent kwayo, hatuwezi kutoka nje ya teknolojia. Lakini pia tumeona umuhimu wa kujua kila teknolojia inavyokuja transition mpya, kuna umuhimu wa kujua teknolojia na kujifunza mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo tutaendelea kutoa episode zinazofuata. Make sure unakuwa unakaa karibu na channel yetu, tunakuwa tunaendelea kupata updates za kila siku na ili uweze kunufaika na kipindi hiki. Mimi ni Aaron kutoka ABADigital. Until next time.